Mimi napata miujiza mingi sana katika utoaji na katika kufanya hii kazi ya Mungu. Wakati mwingine mimi huwa navichukulia vitu vya kawaida, lakini vinakuja kutokea vitu vya ajabu. Kwa mfano mimi huwa naona mambo ya ajabu makubwa sana ambayo sio kawaida.
Kama hutojali, tufahamu hayo mambo ambayo yanakutokea. Yaani utushuhudie, umshuhudie mwanaume anayekutazama.
Amina, inakuwa ni vizuri wanaume wa Katoliki lazima wajue kwamba unapofanya kazi ya Mwenyezi Mungu na yeye atajishughulisha na mambo yako. Labda ni mengi sana kiasi kwamba sitaweza kuyakumbuka yote, lakini labda nitoe moja hapo. Mimi ni katika utendaji wangu wa kazi ni mwanasheria, wakili wa kujitegemea. Nilikumbana na hadha moja miongoni mwa watu nao wahudumia Wateja wangu.
wateja wako.
Aliibiwa pesa shilingi milioni 4 na mmoja wapo hao madalali wa mahakama. Alitoa milioni 4 kwa ajili ya kwenda kufanyiwa kazi yake, ile kazi haikufanyika. Sasa ile kazi kwa sababu haikufanyika, akanifuata, bwana kuna mtu, sitamtaja jina kwa sababu niko kwenye media. Lakini akanifuata akaniambia, bwana huyo fulani bin fulani nimempa hela kwa ajili ya kufanya kazi fulani hajafanya. Kwa hiyo alivyoniambia moja kwa moja akanipa uwezeshaji, nikamfuatilia huyo mtu, nikamkamata, tukamfungulia kesi polisi, akawekwa ndani. Nakumbuka ilikuwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu mpaka Jumanne ndio anatoka. Sasa alivyotoka, kitu cha kwanza alimhadisia mtu rafiki yake ambaye na yeye yuko mahakamani kwamba mimi sijawahi kukamatwa na kuwekwa ndani, huyu mtu lazima nimfanyie kitu kibaya, yani maana yake mimi. Kwa hiyo akapanga mipango yote, akatafuta watu wa kunidhuru, nadhani ni majambazi na nini, na akapanga kabisa kwamba sasa tarehe fulani mwezi fulani anafanya. Mfano huo anapenda kutoa ili watu wajue. Kwa hiyo wakati ndo anapanga kufanya hicho kitu, kama kesho yake sasa usiku wakati amelala usingizi, akasikia sauti ikawa inamsumbua sana, inamwambia kwamba huyo mtu ambaye anataka kumdhuru, aachana na huyo mtu. Yani ikawa inajirudia, yani anasikia nafsi, yani akawa anasikia kabisa, yani kama mtu anaongea kwenye nafsi yake. Mpaka ikafia hatua sasa akawa anahofia kwamba da, kwa sababu alikuwa akipata usingizi, unajua Mwenyezi Mungu anapenda kuongea na watu kwenye ndoto asilimia kubwa. Kwa hiyo akawa sasa anapata shida anapata wakati mgumu sana mpaka asubuhi yake. Kwa hiyo alipoamka asubuhi yake, kitu cha kwanza akamtafuta rafiki yangu mmoja ambaye na yeye ni mwanasheria, akamuuliza, bwana kuna mtu anaitwa 1 2 3. Huyu mtu yukoje? Huyu akamuuliza kwani vipi? Akaniambia bwana mimi nilitaka kufanya 1 2 3. Lakini usiku sikulala, yani nilikuwa nasikia yani nafsi inaniambia kwamba huyu mtu achana na huyu mtu. Akuishia hapo, akamtafuta sasa huyo mteja wangu mwenyewe. Akaenda akamfuata. Akasema bwana mimi nitalipa hizi hela, usiku nimelala, sijui nimeona nitaka kufanya 1 2 3. Akamuelezea habari yote kama ninavyokuelezea. Sasa hakuishia pale. Akanitafuta mimi sasa mwenyewe. Akanieleza hivyo hivyo kama alivyoona. Sasa nikamwambia ulitaka kunidhuru kwa sababu gani? Nimekukosea nini? Kwa mfano mimi nilikuweka ndani haraka haraka kusudi tuweze kupata pesa kidogo, kwa sababu ilikuwa ni muda mfupi umechukua zile pesa, tuweze walau kuambulia chochote kwa sababu kwa ile pressure ambayo polisi watakutia, kusudi tuweze kupata pesa kidogo kwa manufaa ya mteja wangu. Kwa hiyo mimi baada ya hapo kwa kweli niliogopa, labda nikwambie wazi, niliogopa, nikaenda nikajaribu kufanya ibada, nikamshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa sijajua kama Mungu anafanya mambo kama haya. Nikamwadisha na rafiki yangu mmoja ambaye kama ataangalia anaitwa Alex Kasiro, ambaye ni mwana charismatic. Kwa sababu na mimi nimefanya mafunzo ya charismatic, alikuwa anatufundisha. Nilipomuelezea moja kwa moja akanipa, kwa sababu yeye anajua sana Biblia. Sisi tunaisoma Biblia lakini tunatofautiana. Kwa hiyo anajua sana, akanipa mstari ambao ni kitabu cha Mwanzo sura ya 31 mstari wa 29. Akamwambia kuna mtu mmoja pale anaitwa Labani ambaye alikorofishana na Yakobo. Akasema alipanga mipango hivyo hivyo kama ulivyopangiwa wewe ya kumdhuru. Usiku Mungu akaongea naye. Akamwambia usimdhuru kwa chochote huyo mtu kwa sababu ni mtu wangu. Kwa hiyo nilivyokwenda kusoma ile kitabu nikakuta niko vile, niliogopa sana kusema kweli. Nikaamini kwamba katika dunia hii ulinzi sio lazima kulindwa kwa silaha wala bunduki, unajisumbua. Kama Mungu hajaamua kukulinda ni kazi bure. Kwa hiyo na mimi nilikuwa sijui kama Mwenyezi Mungu labda ananipenda kwa kiasi hicho. Nilikuwa nafanya tu kazi za kawaida za kitume hizi, za kujitoa, za kufanya nini. Lakini nikajikuta niko kwenye mazingira kama hayo. Kwa hiyo nataka niwahamasishe wanaume wenzangu kwamba kumtumikia Mungu kunalipa sana. Na anakulipa katika mazingira ambayo kwa katika ulimwengu wa kawaida Huwezi kuyatarajia na huwezi kuona. Sasa miujiza mingi ukitaka niseme ni mingi mno. Na ninachopenda hasa katika masuala ya utoaji haya, kama kusaidia watu mbalimbali vyama vya kitume na nini na kanisa kwa ujumla, kama ujenzi hapa unaendelea, unakuta Mungu anakulipa kwa njia ambayo huwezi kufanya. Labda nikupe kwa mfano kingine kadogo ka sadaka ambayo inauma.
Ndio.
Kuna siku moja mtoto wangu alifukuzwa ada, alikuwa anadaiwa milioni kama nakumbuka. Wakati anadaiwa milioni akarudi nyumbani, mimi nikaenda kujaribu kutafuta pesa. Nipa wakati mgumu sana. Lakini siku moja nikaipata ile pesa milioni 1. Wakati nimeipata ile pesa nitakiwa nitoe fungu la 10 ambao nilete kanisani zaka ambao ni 100,000.
100,000.
Sasa nikapiga mahesabu, huyu mtoto yuko nyumbani. Nikitoa shilingi 100,000 hii kwenda kulipa ada, maana yake nabaki tisa, mtoto wamesema lazima itimie. Nikapiga nadhani siku hiyo Mwenyezi Mungu alikaa ananiangalia kwamba ngoja tuangalie Huyu mtu atafanya nini.
Tukuone.
Kwa kweli nilikuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu bwana, kuna 1 2 3. Mke wangu akasema bwana, haina jinsi, tutoe. Kwa hiyo nikachukua ile pesa tukaitoa hiyo shilingi 100,000. Huwezi kuamini, ndio nilipokuja kujua kwamba sadaka ile inayouma, ile kama zaka inayouma, Mungu anaijibu kwa haraka sana. Kwa hiyo ndani ya wiki moja ile niliingiza pesa nadhani zilikuwa zaidi ya milioni 4. Kuna mtu alinipigia simu, sina mpango wa pesa, sina nini, mtu akanipigia simu, naomba tukutane, kuna 1 2 3, akanielezea nini, nikakutana naye. Wakati nakutana naye naongea naye, mimi nikafikiri ndio naongea naye tupange mipango ya baadaye. Kwamba sasa labda kwa sababu mara nyingi sisi wanasheria mkionana na mtu leo anaweza kukulipa baada ya mwezi, akamwambia basi tutapanga tukutane tuongee tena mambo ya pesa. Nilishangaa anaingia kwenye draw hivi, anavuta ile draw, ananipa pesa milioni. Nikashangaa, nikasema Mungu wangu. Kwa hiyo pale pale ndo nikaenda nikalipa ile, nikaongeza hiyo 100,000, nikalipa ada, nikawalipia tena watoto wangu wengine ambao tayari walikuwa hawajaanza kusumbua, lakini najua walikuwa wanadaiwa ada.
Mungu ni mwema.
Kwa hiyo yani kwenye utoaji kuna mambo mengi ambayo usipo yani kwa sababu hatuyafuatilii huwezi kuyaona kwa haraka. Lakini kwa kweli ni mambo makubwa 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 sana. Na mimi huwa naamini kitu kimoja, pamoja na kufanya ibada, huwa napenda kumtumia Kasilo kwa sababu huwa namtumia sana katika malezi ya kiroho. Anasema hata ukisali vipi, ukisali sana, hata ukalala kanisani, lakini usipokuwa mtoaji na kufanya kazi ya Mungu, usipotumika na yeye mwenyewe, kwa kweli unakuwa unafanya kazi bure. Atakusaidia tu kama wengine, lakini hata kusaidia yale mambo makubwa ambayo anatakiwa kukupa hutoyaona. Nina mifano mingi sana siwezi kuimaliza kwa sababu mpaka leo inatokea, tutakesha kwa kweli. Hiyo ni michache sana tu. Kwa hiyo wanaume wajifunze utoaji, walisaidie kanisa, kwa sababu wanapotoa mtu akaokolewa huko katika akaokolewa na wao kule wanabarikiwa sasa.
Mtazamaji wa Tumaini TV, sio hadithi, ni ushuhuda wa kweli. Na yote inatokana na kumtegemea Mungu ikiwa pamoja na kujitoa. Sio lazima uwe na pesa useme mimi siwezi kwenda kanisani, siwezi kujitoa, sina pesa, lakini hata ukawa karibu na Mungu na ukashiriki katika mambo mbalimbali ambayo ya kulijenga kanisa, Mungu anafanya kitu. Hata ukisoma katika kitabu cha Hagai unaambiwa mjaribu Bwana Mungu wako kwa njia hiyo, ni ya kutoa pia. Kwa hiyo jamani, kina baba zangu, kaka zangu, tusiwe mbali na Mungu. Mungu anatenda, Mungu anajibu pasipo wewe kutarajia, lakini tu kuwa karibu na Mungu. Mwenyekiti, Turudi kwenye mafanikio.
Amen.
Hongera kwanza kwa kuwa karibu na Mungu na yote ambayo umeyapitia, na mwisho wa siku bado Mungu anabaki kuwa juu, anabaki kuwa Mungu
sana.